Hello guys, karibuni tena katika YouTube channel yetu ya Mamdogo Makeup Training Center, na leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kusuka nywele aina ya knotless, lakini knotless hii ni knotless ya chia, na anayetusukia nywele yetu siku ya leo ni mwanafunzi wetu kutoka Mabibo, na utaenda kusikia mwenyewe akishuhudia na utaenda kuona jinsi ambavyo ameweza kujifunza na ameweza kusuka nywele aina mbalimbali. Karibu.
Kwa majina naitwa Agata Mesha, nimetokea Mabibo, ni mwanafunzi wa Mamdogo Makeup. Nilikuja kujifunza kusuka na nimeshajua. Leo nawasukia knotless ya chia.
Kama ulivyomsikia ni mwanafunzi wetu Agata kutokea Mabibo, na alikuja kujifunza katika chuo chetu cha Mamdogo Makeup, na leo ndo anayetusukia nywele hii aina ya knotless achia. Twende pamoja tuweze kushuhudia safari yake ya mafanikio, lakini naamini na wewe mwenyewe utaweza kujifunza kitu. Tutaonyesha nywele hii ya kwanza, lakini pia tutaonyesha nywele ya pili ambayo tumeisuka kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili uweze kuona ni jinsi gani ambavyo unaweza ukasuka hiyo knotless achia, unaachia vipi nywele hizo ambazo zinakuwa na mawimbi. Kwa hiyo chini tutaanza kabisa kusuka kama tunavyosuka knotless, na kama hujui kusuka knotless basi kuna video ambazo zinaonyesha kwenye channel yetu jinsi ya kusuka knotless, lakini pia ukiendelea kuangalia hapa naamini kabisa utaweza kujifunza kitu. Ni vizuri sana wakati wa kuongeza hiyo nywele yako basi ukawa unaisukumiza kwa chini kidogo ili isiweze kukuletea mgongo kwenye knotless yako, macho yaweze kuonekana vizuri. Tutakuwa tunaongeza nywele yetu mpaka tutakapoona ya kwamba hapa hii nywele imetosha sasa, kulingana na kiasi cha mteja anavyotaka knotless yake iwe. Kama labda anataka iwe nene au kama anataka iwe nyembamba, basi utakuwa unaongeza kulingana na kiasi cha mteja anavyotaka. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi, basi gusa alama nyekundu hapo chini ili uweze kusubscribe channel yetu ya Mamdogo Makeup Training Center. Na pia kama ni mara yako ya kwanza, gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu pindi tunapoyarusha tu. Na pia unaweza ukalike, ukacomment na ukashare ili kuweza kuwasaidia na wengine waweze kujifunza. Ni vizuri ukalike, ukacomment na ukashare ili uweze kuwasaidia wengine waweze kujifunza. Unaona hapa tunaenda kuweka sasa nywele yetu hiyo ambayo tutaachia. Tumetumia Elsa, lakini unaweza ukatumia Spanish au unaweza ukatumia weaving ukalikata. Kwa ukishaweka ile nywele ambayo tumeongeza, hatutaondoka nayo. Upande mmoja tutaondoka nayo, lakini upande mmoja tutaiacha. Kwa hii ndiyo inaitwa knotless achia. Tutaonyesha nywele nyingine ili uweze kuona vizuri zaidi jinsi ambavyo tunaachia na unatakiwa uachie mara ngapi katika nywele yako. Na wale ambao hamjui kukata vitunguu, basi tunakata kama hivi ambavyo mwanafunzi wetu anatukatia hapo. Hakikisha unakata mistari yako inyooke vizuri. Utakapokata mistari chini inyooke vizuri, ndivyo jinsi ambavyo utapata nywele nzuri. Kata nywele yako inyooke vizuri. Baada ya hapo, tutachukua gel, tutaipaka kwenye mstari. Paka gel yako ya kutosha tu ili nywele yako iweze kung'aa vizuri. Tutapaka gel kwenye mstari na baada ya hapo tutarudia tena kukata ili ngozi ya mteja iweze kung'aa. Ukishapaka nywele yako gel, basi utarudia tena kukata mstari ili nywele yako iweze kung'aa vizuri. Tunakaribisha sana katika chuo cha Mamdogo Makeup Training Center. Tunapatikana Kimara Korogwe na Mbagala rangi tatu. Kwa wale wa mkoani jamani, hostel zipo. Hostel zetu ni 70,000 tu. Utalipiwa umeme, maji, utakuta kitanda na godoro. Wewe utakuja na neti na mashuka tu. Pia tunaruhusu kupika katika hostel zetu. Kwa kama wewe ni mpenzi wa kupika, basi unaweza ukaja na jiko kwa ajili ya kuweza Kujipikia, lakini pia hapo nje tuna kantini nzuri ambayo unaweza ukajipatia huduma ya chakula na vinywaji. Utakata kitunguu chako vizuri kabisa, na upande wa pili utakapokata pia utapaka gel, na pembeni paka gel ili nywele yako iweze kukamatika vizuri. Na baada ya hapo, kwa mtu ambaye hujui kabisa knotless, basi tutagawa kitunguu chetu mara tatu. Tutagawa kitunguu chetu mara tatu na kisha tutaanza kusuka kama mwanafunzi wetu anavyotusukia hapo. Nywele hii tunaisuka ikiwa imegeuka nyuma kuanzia mwanzo kabisa. Utaweza kusuka mara ya kwanza, ya pili, kisha utaanza kuongeza sasa rasta zako. Na unapoanza kuongeza nywele yako, hasa hiyo ya chini, tutaanza kuongeza kidogo kidogo.
Tutaanza kuongeza rasta zetu. Na unapoweza kuongeza nywele yako,
Usiongeze, usichukue rasta kubwa, chukua rasta size ndogo ndogo, maana ukichukua rasta kubwa sana itapishana na nywele yako ya chini. Kwa hiyo utakuwa tunaongeza rasta kidogo kidogo mpaka utakapopanda juu. Yaani tunaongeza kama unavyosuka yebo, ndivyo jinsi ambavyo tutakavyokuwa tunaongeza hizo nywele zetu. Tunakaribisha sana katika chuo chetu cha Mamdogo Makeup Training Center. Tunatoa mafunzo mbalimbali ya saluni, tunafundisha kusuka nywele aina zote. Tutafundisha kusuka utumbo, utajifunza kusuka yeboyebo, staili mbalimbali za yebo, utajifunza kusuka knotless, tunafundisha kusuka stitch, utajifunza kusuka hizi nini passion twist, tunafundisha, utajifunza kusuka yani staili mbalimbali, na hasa tunadili sana na staili ambazo zinakwenda na wakati. Na chuo chetu kinapatikana Kimara Korogwe na Mbagala rangi tatu. Hakikisha hii nywele ambayo unaiweka ndio utakuwa unaiacha, yaani nywele ambayo unaongezea ndio utakuwa unaiacha kama jinsi ambavyo mwanafunzi wetu amefanya hapo. Kwa wewe ambaye unapenda kujifunza live, basi tunakukaribisha sana uweze kuja kujifunza. Unaweza kutupigia kwa namba ya simu ambayo inapita hapo kwenye screen. Na kubwa zaidi ambayo tunatoa katika chuo chetu, unapomaliza tu kujifunza basi utudai ajira. Ukimaliza tu kujifunza tudai ajira. Tunapatikana Kimara Korogwe na Mbagala rangi tatu, na hapo wanafunzi wetu wanasaidiana wakiwa wanapokezana kama hivyo ambavyo jinsi ambavyo unaona. Namba yetu inapita hapo kwenye screen, inapatikana WhatsApp, Instagram, unaweza kutafuta kwa Mamdogo Training, Facebook Mamdogo Training, na huo ndio muonekano wa mwanafunzi wetu baada ya kumalizwa. Karibu sana, share, like, comment, subscribe, gusa alama ya kengele ili uweze kupata mafunzo yetu pindi tunapoyarusha.